Naitwa Mwalimu Zuhura Yusufu Nikata, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Mfaranyaki iliyopo kata ya Mjini, manispaa ya Songea, mkoa wa Ruvuma. Mradi wetu unajulikana kama GPE Teachers Support Program, GPE TSP. Sisi kwetu ni msaada mkubwa kwa kuwa sisi ni wanufaika, kwa sababu umejikita katika kusapoti walimu. Kwa hiyo kwa upande wa mazingira, tukiangalia hapo mwanzo na sasa kutakuwa na maboresho, kwa sababu unapomsaidia mwalimu umelenga kuinua taaluma, kwa sababu kutakuwa na matumizi ya electronics ambayo yatarahisisha mfumo mzima wa ujifunzaji na ufundishaji. Lakini unapoenda kujikita katika swala la ujenzi wa nyumba za walimu, ina maana umemrahisishia pia mwalimu mfumo wake wa maisha, kwa sababu walimu wengi wanatoka mbali wanaenda kwenye vituo vya kazi. Umeona? Lakini tunaona pia kuna swala la motisha kwa walimu. Hili swala lilikuwa likifanywa na mkuu wa shule, lakini tunaona programu inakwenda kuubeba huu mzigo. Kwa ina maana sasa itakuwa ni mazingira rafiki mpaka kwa kiongozi, na mwalimu atapata ari ya kufanya kazi. Kuna vitu vingi, lakini vile vile tunaona wanakwenda kufanya ujenzi wa vituo vya kujifunzia, kuwa na mafunzo endelevu kwa walimu kazini. Hii nayo pia itamsaidia mwalimu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mazingira ya elimu yataboreshwa, kutakuwa na mabadiliko makubwa sana, na tunalenga kuinua taaluma. Tukienda kwa upande wa manufaa, kwa kweli tutanufaika kupitia mradi huu, kwa sababu kwanza ina maana itatatua changamoto 90% za mwalimu. Sababu mwalimu anaathirika na swala la makazi, swala la kipato, swala la mazingira rafiki ya kufanyia kazi, miundombinu rafiki. Tunaona hapo jamaa wanaenda mpaka kwenye swala la kusaidia watoto wenye mahitaji maalum mazingira yao, mpaka walimu ambao wanafundisha wale wanafunzi wenye mahitaji maalum kwamba watakwenda kuwapa ufadhili wa masomo, watakwenda kuwapa motisha. Lakini vile vile wanaenda kutatua changamoto ya walimu, kwa maana kwamba wale walimu wanaojitolea mashuleni watakwenda kupewa motisha ama kulipwa posho kwa miaka miwili kiasi cha shilingi 300,000. Kwa kuna manufaa mengi ambayo tunayapata. Kwa sisi tuko tayari kuupokea mradi huu na tunategemea matokeo makubwa sana katika elimu.